Salia wiki moja tu kuelekea Mei 29 ambayo ndio siku rasmi filimbi ya kampeni itapulizwa kule nchini Kenya. Licha ya kwamba hivi sasa wagombea wakiwemo nafasi za urais wanapita hapa na pale na wanakuwa na majukwaa ya siasa wakiongea na wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Kinyang'anyiro cha urais ndicho ambacho kinatazamwa zaidi. Bila shaka ni kutokana na sura ambazo zimesimama kwenye nafasi hizo. Upande mmoja yupo Bwana William Ruto ambaye ni naibu rais wa sasa. Daktari huyu yeye anasimama kupitia muungano wa Kenya Kwanza, lakini upande wa pili yupo mwanasiasa mashuhuri wa upande wa upinzani Raila Odinga ambaye yeye anasimama katika muungano wa Azimio Kwanza One, Azimio la Umoja One Kenya, kumradhi. Huyo ni Raila Odinga. Hawa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatazamwa vilivyo. Sasa katika kipindi hiki tutaangalia nguvu zao kuelekea katika uchaguzi huo, lakini katikati yao yupo Kalonzo Musyoka ambaye naye anatazamwa, pengine anaweza akawa ni sehemu muhimu ya kuamua kati ya wawili hao nani anaweza akaingia ikulu ya Kenya, wakati huu ambapo Rais Uhuru Kenyatta anamalizia awamu yake ya pili na hivyo hawezi kugombea tena, Kenya ikiwa inatarajia kupata rais mpya. Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana katika Chekeche juma hili, na hapa katika mjadala huu tunao wageni wawili. Awali ya yote ni mtambulishe mgeni ambaye ninaye hapa studio. Yeye ni mchambuzi wa siasa na tumekuwa naye katika baadhi ya mijadala, ni Abdul Karim Atiki. Mr. Atiki, karibu sana na nashukuru kwa nawe leo hii.
Asante Raymond, nashukuru sana. Nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa. Kutoka kule Nairobi, Kenya tunaye Edwin Kegoli, naye ni mchambuzi wa siasa. Bwana Edwin, karibu sana na habari za huko.
Nashukuru. Habari za huku Kenya, tuko shwari, tuko katika msimu wa kampeni na wananchi wa Kenya wanajitayarisha kumchagua rais wa tano wa taifa letu la Kenya.
Sawa sawa, na ningependa nianzie tu kwako, tumwangalie Dr. William Ruto ambaye yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuvunja ukimya kwa kumtangaza mgombea wake mwenza akimchukua Bwana Rigathi Gachagua kuwa ndiye atasimama naye katika uchaguzi wa mwaka huu. Kwa namna unavyotazama muungano wa wawili hawa, je, muunganiko wao unaweza kuwatengenezea nafasi nzuri ya kuwashawishi Wakenya na pengine kuingia ikulu baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9?
Nashukuru kwa swali hilo. Na ukitazama mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto ni Mheshimiwa Gachagua ambaye ana kashfa si haba katika mahakama yetu. Ametuhumiwa kwa kuwa ana mienendo yake kidogo haiambatani na chapter 6 ama aya ya 6 ya katiba ya Kenya, kwa kuwa ametuhumiwa kwa kuweza kushiriki kashfa kadha wa kadha, na swala hilo huenda likaathiri azma yao ya kuwania kiti cha urais. Na hadi kufikia sasa, unajua Mheshimiwa Gachagua ambaye ni mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto hana umaarufu wa kitaifa ikilinganishwa na mgombea mwenza wa mrengo wa Azimio One Kenya Alliance, ya kwamba Mheshimiwa Gachagua ndiyo mara yake ya kwanza kuwa katika bunge la taifa na amefaidika ama amekuwa na bahati ya kuweza kuteuliwa mgombea mwenza, kwa sababu naibu wa rais William Ruto anamuona kama mtu ambaye anaweza kushawishi eneo ambalo analotoka la Mlima Kenya na kuweza kuweka mikakati na mbinu kabambe ya kuweza kutoa uongozi wa taifa. Lakini kwa kitaifa, kwa mtazamo ama kwa tathmini ya taifa, mgombea mwenza huyo Gachagua hana umaarufu wa kitaifa. So hilo ni swala ambalo huenda likaathiri azma yao ya kuweza kutaka kiti cha urais.
Bwana Kegoli, unaposema umaarufu, na nimeona kweli baadhi ya vyombo vya habari huko Kenya vinamwangalia katika eneo hilo kwamba umaarufu wake si mkubwa. Kuwa maarufu kunachangia turufu ya mtu kufanikiwa katika azma yake ya kisiasa kwa siasa za Kenya jinsi zilivyo.
Kuwa na umaarufu ni swala ambalo ni la umuhimu zaidi, haswa katika siasa za urais, kwa sababu akitaka kuweza kutafuta kura kote nchini, kwa sababu rais si rais wa eneo moja, ni rais wa maeneo yote ya taifa, na huenda akajipata katika njia panda wakati ambapo anataka kutafuta kura katika maeneo mengine mbadala na anakotoka. Unapata kwamba tuseme kama maeneo ya mashariki, kaskazini mashariki, maeneo ya magharibi au maeneo mengine ambapo tuseme Kenya Kwanza ambao ni mrengo unaoongozwa na naibu wa rais William Ruto hauna ule ushawishi mzito, unapata kwamba kuweza kuwashawishi wapiga kura ambao wanatoka katika maeneo hayo ni vigumu, kwa sababu jambo la kwanza hawajamjua Mheshimiwa Gachagua ambaye ni mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto, hawajamjua vizuri. Hivyo basi unapata kwamba ako katika njia panda. Jambo la kwanza ambalo anataka kufanya ni kuweza kujitambulisha katika maeneo haya, na wakati huu muda ambao tunao kufikia Agosti 9 ni muda mchache zaidi ikilinganishwa na mgombea wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga ama aliyekuwa waziri mkuu. Unapata kwamba Martha Karua ana ushawishi wa kitaifa, ni mwanamke ambaye anajulikana katika kuwa na misimamo dhabiti na misimamo ambayo imeelezeka kisheria. Hivi basi unapata kwamba Azimio la Umoja ambayo inaongozwa na
Martha Karua tutakuja hapo, naomba uweke nukta kidogo nisikie mtazamo wa Tiki kabla tujauangalia upande wa Raila Odinga na Martha Karua. Mr. Tiki, tumemsikia Kegoli uchambuzi wake, lakini tunafahamu kwamba siasa za Kenya pia huwa zinaangalia na pande bila kupepesa macho na maana unaongelea makabila. Kwa namna ambavyo unamwangalia huyo Gachagua ambaye ni mgombea mwenza aliyeteuliwa na William Ruto na maeneo anaotoka, unaona kwamba kuna mtaji wa kura na watu wanaowazunguka ndani ya umoja wao wa Kenya Kwanza.
Gachagua si ni Mkikuyu naye? Unafahamu, labda niseme hivi kwamba kwa kadri ninavyofahamu mimi, siasa za Kenya zina msingi wake mkubwa ni ethnicity, yani ni hayo maeneo naweza kusema, ama ukabila naweza kusema. Katika nchi nyingine unaweza ukafanya kampeni kwa kuzungumza sera, watu wakakupa ushindi kusema kwamba nitawapunguzia kodi na nitaleta elimu bure na mambo ya afya, ni mambo kama hayo watu wanazungumza katika baadhi ya manchi yaliyoendelea.
Wakakuamini, wakakuchagua, utawajengea barabara. Lakini kwa Kenya
Lakini kwa Kenya na baadhi ya nchi nyingi za Afrika, lazima ili ushinde upate support ya makabila, hasa kabila kubwa, lakini vile vile na makabila mengine yanayofuatia. Yani hiyo ndio imekuwa kama ndio mbadala wa labda vyama vya wafanyakazi. Kama kuna nchi nyingine vyama vya wafanyakazi kama wakati fulani kule watu wa COSATU kule South Africa, ANC iliungwa na mkono na wafanyakazi wa chama cha wa madini, na hawa ndio kina Ramaphosa, unaona leo ndio rais. Sasa calculation sasa lazima ziende hivyo kwanza, labda polepole Kenya itabadilika, watu wanazidi kuchanganyika na ile hisia za ukabila zinazidi kuporomoka, labda baadaye generation zinazokuja itaondokana na calculation hizo. Lakini kwa sasa hivi calculation za kupata mshindi wa Kenya, wa uchaguzi katika Kenya, lazima ni makabila yapi yanayemuunga mkono mtu yupi. Sawa alivyosema Edwin kwamba makamu wa rais wa Ruto si mtu anayefahamika ukimlinganisha
na Karua wa Odinga.
na Martha Karua. Hata watu wa kawaida wengi ukisema hata huku Tanzania ukisema Martha Karua wanamjua. Unaona bwana, kuna wakati alitoka sijui nje ya mkutano, wakati Moi anahutubia, Moi anatisha, unaona bwana, lakini yeye alikuwa haogopi, ni mwanamke jasiri. Nadhani kuna wakati walimpa jina Iron Lady.
Kwa hiyo Ruto namtazama vipi kwa jinsi na hesabu zake za watu aliowakusanya hivi sasa?
Sasa Ruto hesabu zake zinatisha sana kwa sababu ya Wetangula pamoja na
Musalia.
Mudavadi. Hawa ni viongozi wanaoheshimika katika kabila la Waluhya ambalo tunaweza kusema ndio baada ya kabila kubwa la Wakikuyu, japokuwa tayari nani baba Raila Odinga amesha anaye mtoto nadhani wa kijana wa Malwa ambaye alishawahi kuwa makamu wa rais, kuna wakati yule mzee. Sasa mimi kwa mtazamo wangu wa haraka haraka na calculation zangu za haraka haraka, sawa, kuna Wasomali nao ni wengi, kuna Waswahili waliita Wamijikenda nao ni wengi, kuna sijui wa Masai, lakini Hesabu kama ya makabila Ruto yupo katika, pamoja na kwamba makamu wake hajulikani vizuri, lakini Ruto anaweza hata kama ni raundi ya kwanza namtabiria anaweza akaongoza kama hakukuwa na kidogo kidogo nani Kalonzo Musyoka anaweza akakaa katikati, baadaye akacheza karata yake ende wapi katika hizo nafasi.
Ya makabila ambayo Ruto anao.
Manake ushaona kwamba Raila Odinga ameshatangaza baraza la mawaziri, ameshaonyesha kwamba wapi watapata nini na wapi watapata nini. Kwa hiyo lazima hilo tulizingatie.
Sawa sawa.
Nakubaliana kabisa na anavyosema mchambuzi Edwin Kigori, lakini kwa mtizamo wangu mimi naona kwa sababu kuna mtu kwa mfano kama kuna wakati wa uchaguzi wa mwaka 2002. Mwaka 2002 Kibaki, Raila na Ruto walikuwa pamoja. Kibaki akashinda, si ndio? Lakini 2007 Odinga na Ruto na Kenyatta wakawa pamoja, japokuwa Kibaki alishinda. Si uliona mpaka ilibidi nani kuwe na power sharing, kuwe na mgawanyo wa madaraka, ilibidi Raila Odinga awe waziri mkuu, na machafuko yaliyotokezea, na Mungu aepushilie mbali safari yasitokezee, watu 1000 wakapoteza roho na karibu watu takriban watu zaidi ya nusu milioni wakawa hawana mahala pa kukaa. Kwa hiyo ndio hivyo, uziangalie hesabu na hawa kwa mfano watu ambao wanamtii Wetangula na wanaomtii nani Mudavadi watamsikiza Mudavadi uko wapi, na ndipo watapeleka kura zao.
Hesabu za hayo maeneo. Mudavadi.
Haijalishi sera ya kujenga mabarabara, mashule na kadhalika.
Kegoli, umemsikia Atiki, kwa hesabu hizi za pande za watu walionao, kwa maana ya hayo makundi na makabila, nini mtazamo wako na sasa ukilinganisha na upande wa pili ambapo kuna Odinga, Martha Karua na wengine alionao?
Ninakubaliana na mwenzangu haswa alipoibua swala la Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, kwa sababu wao ni viongozi ambao wanaheshimika, haswa Musalia Mudavadi katika maeneo ya magharibi ama kwa wapiga kura wa jamii ya Waluhya. Lakini ukirudi nyuma kidogo, uchaguzi uliofanyika mwaka wa 2013, Musalia Mudavadi aliweza kugombea kiti cha urais katika taifa letu la Kenya. Vilevile Raila Odinga akaweza kugombea urais katika taifa letu. Lakini wakati kura zilipopigwa za urais, ulipata kwamba wakazi wa magharibi ambao ni Waluhya walimpigia kwa wingi, kwa idadi ya juu mgombea Raila Odinga. Kwa kimombo tunasema traditionally Waluhya wamekuwa katika mrengo wa Raila Odinga ambaye kwa umaarufu wake tunamuita Baba. Unapata kwamba wakati ambapo wanapiga kura wanaegemea upande wa chama cha ODM ama Raila Odinga. So wakati huu ambapo Musalia Mudavadi na Wetangula wameenda katika mrengo wa naibu wa rais William Ruto, unapata kwamba bado eneo la magharibi limegawanyika kimtazamo ama kimsimamo wa siasa, hivi kwamba kuna wale ambao watamfuata, na jinsi mwenzangu alivyosema ni kweli ya kwamba kuna wale wanasema sisi tutampigia rais naibu wa rais William Ruto kwa sababu kiongozi wetu ambaye ni Musalia Mudavadi amejiunga na mrengo huo. Kuna wale ambao wanasimama kidete kusema kwamba sisi tunasalia katika mrengo wetu wa Azimio na rais ambaye tutampigia kura ni Raila Odinga. Hivi kwamba unapata kwamba idadi ambayo ya wale wanaomuunga mkono Raila Odinga bado ni ya juu, hivi kwamba huenda kura zikipigwa Raila Odinga ataweza kupiku naibu wa rais William Ruto katika idadi ya kura. Hivi ni kwamba Wajaluo na Waluhya kwa wakati mwingi huwa wanapiga kura zao kwa usawa ama kwa direction ambayo ni moja. Lakini sasa unajua wakati wa election ya 2017 Musalia Mudavadi pamoja na Moses Wetangula walimuunga mkono Raila Odinga, lakini hiyo haikutosheleza kutoa nafasi ya urais. Hivyo ndio Uhuru Kenyatta aliendelea ama alichukua hatamu za uongozi kwa mkondo wa pili. Lakini wakati huu ambapo sasa Uhuru Kenyatta anamuunga mkono Raila Odinga na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wanamuacha ama sasa wako katika mrengo mwingine, inaleta changamoto za idadi ya kura ambazo Raila Odinga atapata katika eneo la magharibi, kwa sababu kumekuwa na mabadiliko kutoka mwaka wa 2013 na sasa huwezi sema kwa
Naona bahati mbaya mawasiliano kati yetu na Kegoli si mazuri. Tutarejea kwako Kegoli utakapokuwa umekaa sawa. Atiki, tunaona namna ambavyo karata zinachangwa. Chaguo la Raila kumwona Martha Karua ndiye sahihi kuliko Kalonzo Musyoka, unatathmini vipi kwa jinsi ambavyo unazifuatilia siasa za Kenya?
Mimi nakubaliana sasa na labda nikubaliane pia na Edwin kwamba kura za Waluhya zimekatika.
ya system.
Mgawanyiko upo.
Kura za Waluhya zimekatika.
Tuko pamoja?
Na kwa kuwa kura za Waluhya zimekatika, naweza
Nawasikia.
kusema nilikuwa nasema Edwin kwamba nakubaliana na fikra zako kwamba umeichambua vizuri kwamba pamoja na kwamba kabila kubwa la Waluhya na viongozi hawa wawili wanaheshimika, lakini traditionally, which is very true, ni kweli kabisa, traditionally Waluhya walijikita sana kwenye ODM na wameiamini sana ODM na wamemwamini sana Odinga Raila baba.
Kwa baba.
Kwa hiyo hofu ni hiyo kukatika. Sasa wakati kura zinakatika, sasa kama angeweza kumzuia Kalonzo Musyoka, Wakamba nao sio haba, wako wengi, wangeweza kufanya kumhakikishia ushindi. Lakini kwa mpasuko huu bado nina wasiwasi kwamba hakutakuwa na mtu ambaye anaweza kupata asilimia zaidi ya 50 kati ya Ruto, ama kati ya Azimio la Umoja na hiyo Kenya Kwanza. Na mashaka sana. Sijui labda kwa kuwa wewe Edwin huko Nairobi, manake wewe huko kwenye wanasema on the ground, huko jikoni.
Niko jikoni.
Lakini nahisi kwamba uchaguzi huu ni lazima utakuwa na marudio. Hakuna atakayetoka kidedea kwa labda kuna manake kwenye uchaguzi mambo yanaweza kubadilika wakati wowote na dakika yoyote.
Edwin, umemsikia Atiki. Nataka nije kwako tuangalie masuala haya mawili. Kwanza swala la Kalonzo Musyoka kuondoka kwa Odinga baada ya Martha Karua kupewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza. Unaona ni kwa namna gani Raila Odinga aliona ni rahisi kwenda kwa Martha Karua kuliko kwa Kalonzo Musyoka? Lakini mbali na hilo, katika uchambuzi wako uligusie hili anaonyesha mashaka Atiki kwamba huenda uchaguzi ukaenda kwenye duru ya pili.
Asante. Ninafurahia swala ambalo ameibua, na ni kweli ya kwamba Kalonzo Musyoka kwa matamshi yake aliweza kugura muungano wa Azimio la Umoja, hivi kwamba akaleta changamoto ama akamweka Raila Odinga katika njia panda, kwa sababu Kalonzo Musyoka ana kura ambayo haswa ni ya Wakamba, jamii ya Wakamba, na ni kura ambayo imekuwa ikiwa katika mrengo wa Raila Odinga kuanzia mwaka 2013 wakati ambapo Kalonzo Musyoka alikuwa mgombea mwenza. Na hivi sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea na kuna ishara na dalili ya kwamba Kalonzo Musyoka anarejea katika muungano wa Azimio la Umoja, na kurejea kwake kutasaidia sana katika kutoa uongozi wa Azimio la Umoja, kwa sababu uungwaji mkono wa Kalonzo Musyoka utasaidia pakubwa, kwa maana Raila Odinga hawezi kumudu tuseme ya kwamba athari za kumpoteza kiongozi wa Wiper ambaye ni Bwana Kalonzo Musyoka. So atafanya kila juhudi, na kitu ambacho chasaidia Raila Odinga vile vile ni uungwaji mkono wa Rais Kenyatta, kwa sababu Kalonzo Musyoka hapo awali alikuwa amekataa kata kata kwamba hataweza kumsapoti Raila Odinga, lakini kwa Kwa ushawishi na usaidizi wa Rais Kenyatta, umeona kwamba Kalonzo Musyoka aliweza kulegeza msimamo na akaweza kukubali kumuunga mkono Raila Odinga. Lakini wakati ambapo mgombea mwenza ama hilo swala liliibuka, ikakuwa ya kwamba twataka naibu wa rais atoke katika eneo la kati ama jamii ya Wakikuyu. Ndiposa Raila Odinga akaweza kushauriana na Kalonzo kwamba akubaliane na uamuzi wake ya kumpatia Karua ama Martha Karua tiketi ya kuwa mgombea mwenza. Hilo ni suala ambalo Kalonzo Musyoka hakulichukulia kwa moyo mmoja, na ndiposa akaweza kutangaza ya kwamba anagura muungano wa Azimio la Umoja. Lakini unajua eneo la kati ama wapiga kura wa jamii ya Wakikuyu wameleta mtazamo kwamba hili ndilo eneo ambalo huenda lika shiriki katika kiasi kikubwa ku determine nani atakayetwaa kiti cha urais. Ndiposa Rais Kenyatta na Raila Odinga wakawa na mashauriano ya kwamba tumchukue mgombea mwenza katika eneo hili, at the same time tukim weka Kalonzo Musyoka katika muungano wetu, ndio Azimio iweze kuwa na fursa ama nafasi nzuri ya kuweza kutwaa urais. Na hadi kufikia sasa, jinsi nilivyokuwa nimekuambia, mazungumzo yamekuwa yakiendelea zaidi mchana na usiku kumrejesha Kalonzo, na yaonekana ya kwamba kuna ishara na dalili ya kwamba Kalonzo Musyoka hatawania urais, na ikiwa atawania urais katika awamu ya marudiano ama mchujo ama awamu ya pili, kwa sababu jinsi rafiki yangu alivyosema katika studio ni kwamba yakisiwa kuwa Kalonzo Musyoka akisimama urais, hakutakuwa na yule ambaye atashinda urais kwa idadi ambayo yahitajika kikatiba ya ile tunaita 50+1. Hiyo itamaanisha kwamba kutakuwa na marudiano ya wa kwanza na wa pili. Hivi kwamba sasa muungano wa Azimio, tuseme Kalonzo, kulingana na utafiti ambao umekuwa ukitolewa ni kwamba Raila Odinga na William Ruto ndio wagombea wa urais ambao wako juu kiidadi ya uungwaji mkono, hivi kwamba huenda hao ndio watakuwa wanarudia katika awamu ya pili ikiwa itafanyika. Kalonzo Musyoka akirudi katika muungano wa Azimio itakuwa inasaidia kuweka uzito katika azma ya Azimio la Umoja. So Kalonzo Musyoka, Rais Kenyatta na Raila Odinga wanajaribu kila wawezalo wamrejeshe katika muungano huu ili election ama uchaguzi huu uweze kumalizika kwa awamu ya kwanza. Na ikiwa Kalonzo Musyoka atasimama kidete na aweze kuidhinishwa na tume ya uchaguzi, ambapo pia itakupendeza kujua kwamba kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zikitoa
Sawa sawa. Za kwamba anaweza akakosa sifa
ile tunaita opinion ya kwamba huenda akazuiliwa kuwania kwa sababu chama chake cha Wiper kiko katika muungano wa Azimio, na itakuwa vigumu kisheria yeye kuwania katika chama cha Wiper ila hali kiko katika mkataba ule ambao uliwekwa kwa Registrar of Political Parties, na wakati huu hiyo agreement ama hayo maelewano ambayo yaliwekwa kule bado yako na force. So itambidi awe mgombea wa urais huru kwa sababu chama cha Wiper bado kiko katika muungano wa Azimio. Ni masuala hayo ambayo pia yanamsaidia Rais Kenyatta na Raila Odinga kuweza kumshawishi Kalonzo Musyoka kutohama Azimio kabisa, ili arudi na apewe nafasi ambayo Raila Odinga alitangaza ya kuwa mkuu wa mawaziri katika baraza la mawaziri la Raila Odinga wakati atakapotoa uongozi.
la mawaziri. Asante sana Kegoli, asante sana Kegoli. Naam, nashukuru sana Kegoli. Muda wetu unakimbia kweli kweli Atiki. Amezungumzia namna ambavyo inaonekana upande wa Raila Odinga unafanya namna ya kumshawishi, lakini katika kampeni za hivi karibuni tu ambapo Ruto alikuwa Ukambani, na nukuu maneno yake, nilikuwa naangalia vyombo vya habari vya Kenya mapema leo, anasema kwamba anauliza wafuasi wake akiwa katika eneo la Ukambani, mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu ya kitendawili ama akuje tufanye kazi naye, kwa maana aje upande wa Ruto. Hii inaashiria kwamba hata wao wanamhitaji, anaonekana ni turufu muhimu sana kwenye uchaguzi.
Ni kweli ni turufu muhimu, na kwa kweli naibu rais Ruto ndio maana ile handshake ya kuipenda, kwa sababu ya msingi kabisa inayoonyesha kwamba handshake ni kutaka kuwaunganisha Wakenya. Ndio maana nasema taratibu zile dhana za kusema kwamba kabila fulani ndio lazima itawale, Kama sio kabila fulani basi ni kabila fulani. Inaonekana labda ndio katika sifa ambayo atakayoipata Rais Uhuru Kenyatta.
Unaondoa taratibu.
Hata labda anaweza kupata nishani ya amani baadaye huko mbele kama ataweza kuunganisha na kufanya kwamba ile dhana ya kwamba hawezi kutawala Kenya, labda atatawala Mkikuyu ama Mkalenjini, ikawa hiyo hamna,
Ama Mluo hawezi kutawala Kenya.
kwa sababu na zile dhana mbaya mbaya zilizokuwepo. Sasa kwa hakika na unaona siasa za Kenya zilivyo, rais anaweza hata kama sio waziwazi kabisa, lakini anaweza kuonyesha kaegemea wapi.
Na hata mtu ambaye sio wa chama chake lakini wamekubaliana akashirikiana naye. Kwa dakika moja Atiki, tuna ambacho tunakichota Tanzania kupitia uzoefu tunaona kwenye siasa za Kenya.
Mi nadhani Watanzania tunaweza kuona kwamba ni namna gani waanzilishi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abedi Amani Karume tangu katika hatua za awali walipoamua kupambana kabisa na kuondosha dhana ya manake, na sisi tuna makabila mengi na tungekuwa na wakati mgumu kweli kweli.
Ndio, tena mengi zaidi
Kenya hawana mengi sana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi angalau kidogo. Kwa hiyo tunacho cha kujifunza sisi kwamba kunakuwa na wakati mgumu sana kwenye uchaguzi kuweza kupata serikali na kuweza kupata amani baada ya uchaguzi. Kwamba wakati mwingine hata wakirudia uchaguzi atakayeshinda bado hatoshinda kwa kura nyingi sana Kumzidi mwenzake.
kumzidi mwenzake.
Kwa hiyo lazima kuna zile nyoyo zinatakiwa wakati mwingine sio tena kuchekana, inabidi sasa kupozana na kuambia kusema kwamba tujenge nchi.
Asante sana Atiki.
Kwa hiyo mimi nadhani cha kujifunza, Raymond, ni kwamba Kenya wanapigana na hili jambo, wanataka kulitoa, kwa sababu tangu imepata uhuru Kenya, rais aliyetawala, wa rais wote walitoka wa Kikuyu na labda nani Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alikuwa anatoka katika kabila la Kalenjin, ambaye na haraka haraka nimalize, ambaye na deputy president wa sasa hivi anatoka huko.
Haya Atiki.
Kwa hiyo labda inataka ionyeshe kwamba kabila yoyote inaweza ikatawala Kenya, na ni jambo zuri.
Inaweza ikawa kiongozi.
Kwa hilo mimi namuunga mkono Uhuru Kenyatta.
Asante sana. Abdul Karim Atiki ni mchambuzi wetu wa siasa, lakini pia kutoka kule Nairobi, Kenya tumekuwa na Kevin Kegoli, naye ni mchambuzi wa siasa. Tumeangalia uchaguzi wa Kenya na yanayoendelea kujitokeza. Bado tutazidi kuangalia kwa sababu ndio wanaelekea kwenye kampeni rasmi kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Mimi ni Raymond Nyamwihula, endelea kukutana nasi hapa katika Chekeche kwa uchambuzi wa siasa za kimataifa.